Hamjambo wanafunzi wa gredi ya 6, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Somo hili letu la leo nimependelea tuweze kufanya marudio ya mtihani ama mitihani ambazo tumekuwa tukizifanya hapo awali. Kumbuka mwaka uliopita ama mwaka jana kulikuwa na maswali ambayo yalikuwa yametokana na mada ya sarufi. Vilevile nimeweza kuangalia mitihani ambazo, kumbuka nyinyi watahiniwa, na mitihani ambazo mmekuwa mkizifanya pale, mnaletewa pale, kuna maswali ambayo yamekuwa ni ya kujirudia kujirudia. Nami nimeonelea ni vyema siku ya leo tuweze kufanya marudio ya somo ambalo lina mada ya sarufi ili tuweze kufanya mitihani yetu vyema. Kumbuka mwisho wa muhula huu tutakuwa tunafanya mtihani. Nami nimeweza kuangalia makaratasi ya mtihani pale na nimepata kwamba kuna haya maswali ambayo ni ya sarufi sana sana ambayo yanahusika na vivumishi. Nami nimeonelea ni vyema niweze kurudia somo hili ili tuweze kuelewa vyema aina za vivumishi. Kumbuka kuna aina nyingi za vivumishi ambavyo tulisoma hapo awali. Nami ningependa tuweze kufanya marudio haya ili wakati ambapo wewe unaofanya mtihani wako usipate tatizo wakati ambapo utapata swali ambalo linahusika na vivumishi. Basi tutaanza kwa kutambua aina za vivumishi na ningependa tuweze kuzungumzia kivumishi cha kwanza. Kumbuka kuna aina nyingi ya vivumishi, kwa hivyo kwa wakati huu ama kwenye somo hili la leo tutaweza kujifunza ama kurejelea vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa. Leo hii tutazungumzia vivumishi vya sifa. Nitaweza kueleza vivumishi vya sifa ni vivumishi vipi. Vilevile tutaweza kupata mifano ya maneno ambayo yanahusika na vivumishi vya sifa. Vilevile tutaweza kutambua vivumishi vya sifa wakati ambapo vimetumika kwenye sentensi. Kwani nakumbuka maswali mengi yalikuwa uweze kutambua vivumishi vya sifa kwenye sentensi ambazo wewe umepewa. Kwa hivyo wakati huu tutaweza kuvielewa vyema vivumishi vya sifa, vivumishi vipi ama ni maneno yapi. Basi tukianza, vivumishi vya sifa ni maneno yanayotoa maelezo kuhusu nomino. Maneno yanayotoa maelezo kuhusu nomino. Maneno ambayo yanatueleza zaidi kuhusu nomino yanaitwa vivumishi ama vivumishi vya sifa. Inapatikana ama ni maneno ambayo yanatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Na tutaanza kwa kupata mifano ya maneno haya ambayo yanatueleza zaidi kuhusu nomino. Mfano wa kwanza tuna neno kubwa, kubwa. Vile vile tuna neno chafu, chafu. Kisha tuna neno nyekundu, nyekundu. Nyekundu neno ambalo inaweza kuwa nyekundu, nyeupe, nyeusi, ama tuseme kwa mfano rangi yoyote ambayo ungependa kuzungumzia, inaweza kuwa samawati na kadhalika. Vile vile tuna neno pana. Pana neno ambalo linatumika kama kivumishi. Tuna ndogo, ndogo vile vile inatumika kama kivumishi. Vile vile tuna neno hodari. Hodari ni neno ambalo linatumika kama kivumishi. Tuna neno hatari. Hatari vile vile linatueleza zaidi kuhusu nomino. Kwa vile vile tuna neno kama sugu, sugu. Tutaweza kupata mifano. Vile vile tuna neno kama nzuri, nzuri. Inaweza kuwa ama ni neno ambalo linatumika kwenye sifa ama linasifia nomino fulani. Vile vile tuna neno kama gumu. Natumia gumu maanake tunaweza kuwa ngumu, inaweza kuwa ni mgumu na kadhalika. Vile vile tuna neno kama refu. Refu, nimeweza kutumia refu maanake inaweza kuwa ni mrefu, ni mirefu, ni virefu kulingana na ile nomino. Vile vile tunaweza pata neno kama vile mpya ama tutumie pia, Kisha niweke hii, kwani maana yake ni kwamba inaweza kuwa ni mpya, inaweza kuwa ni kipya, inaweza kuwa ni vipya na kadhalika. Kwa hivyo maneno haya ni baadhi ambayo yanatumika kwenye vivumishi. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaulizwa tambua vivumishi kwenye sentensi hizi, basi ni vyema uweze kuzingatia kwamba haya ni maneno ambayo yanatoa maelezo zaidi kuhusu nomino, ama haya ni maneno ambayo yanasifia nomino fulani. Basi ningependa tuweze kutambua vivumishi kwenye sentensi ambazo tutazipata pale, ili wakati ambapo tunaulizwa tuweze kujua, je, vivumishi hivi tunavitambua vipi? Kwa hivyo kulingana na mtihani ambao ulikuwa wa KPSEA, kumbuka huu ni mtihani wa kitaifa ambao wanafunzi watahiniwa waliweza kufanya mwaka uliopita ambao ni mwaka wa 2022. Kuna maswali ambayo yalihusika na sarufi ambayo yalitokana na vivumishi. Basi swali hili lilikuwa ni kutambua vivumishi vya sifa, na lilikuwa ni utambue vivumishi vya sifa kutokana na sentensi ambazo umepewa. Basi pale kuna sentensi ya kwanza. Mchezaji hodari alipokea zawadi. Mchezaji hodari alipokea zawadi. Nao ni vyema uweze kutambua, je, vivumishi ama kivumishi ni kipi kwenye sentensi hii? Basi katika sentensi hii neno hodari ni kivumishi. Kwa hivyo tutasema kwanza nitaipiga mstari ili uweze kutambua namna ulistahili ama wanafunzi wale walivyojibu swali hili, kwani ilikuwa ni utambue kwa kupiga mstari kivumishi cha sifa. Kwa hivyo mchezaji hodari alipokea zawadi. Neno hodari ni kivumishi cha sifa. Kwa hivyo tutasema hodari ni kivumishi. Hodari ni kivumishi cha sifa. Kumbuka niliweza kueleza kwamba vivumishi vya sifa ni maneno ambayo yanatoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Basi kuna neno hodari. Je, hodari inaeleza zaidi kuhusu nini ama nomino itakuwa ni ipi? Basi wakati ambapo wewe unatambua nomino, basi utaweza kutambua vivumishi vya sifa ama kivumishi cha sifa. Basi pale tuna mchezaji. Kwenye sentensi hii mchezaji ni nomino. Kwa hivyo wakati ambapo wewe umeweza kutambua nomino, ni rahisi sana kutambua kivumishi katika sentensi, kwani mchezaji hodari alipokea zawadi. Kwa hivyo nomino pale ni mchezaji, na yule mchezaji ameweza kuelezewa vipi? Tumeweza kueleza kwamba mchezaji yule ni hodari. Natumai utaweza kuelewa kwamba nomino, wakati ambapo unaelewa nomino, basi kivumishi kukitambua ni rahisi zaidi. Kisha sentensi ya pili pale tuna mwizi sugu alichomwa. Mwizi sugu alichomwa. Basi ningependa tuanze kwa kutambua nomino kwenye sentensi hii. Kwa hivyo neno mwizi, mwizi ni nomino. Kumbuka nilipoeleza hapo awali nilisema kwamba vivumishi vya sifa ni maneno ambayo yanaelezea zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo tushatambua nomino pale tuna neno mwizi. Je, kivumishi ni kipi? Basi kivumishi pale tuna neno sugu. Sugu ni kivumishi ambacho ni cha sifa, kwani kimeweza kutueleza zaidi kuhusu yule mwizi, kwani kimetueleza kwamba yule mwizi sio mwizi tu hivi hivi, bali ni mwizi ambaye ni sugu. Basi natumai kufikia pale utaweza kuweza kutambua vivumishi vya sifa katika sentensi wakati ambapo mtu anazungumza pale, wakati ambapo unatahiniwa na umeelezwa kwamba utambue, utaweza kuvitambua kwa kutumia mifano ambayo tumetumia kwa wakati huu. Basi kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika pale mwisho wa hili somo, nami ningependa tuweze kulifanya zoezi letu la leo ili tuweze kumakinika vile vile, ili tuweze kuwa watahiniwa ambao wako tayari. Zoezi lako la leo utatunga sentensi ukitumia Vivumishi hivi ambavyo ni vya sifa. Ya kwanza tuna mapya, pili tuna nzuri, tatu tuna machafu, nne tuna nyeusi na tano tuna hatari. Kumbuka maneno haya yote ni maneno ambayo yanapatikana kwenye vivumishi vya sifa. Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo ambalo tumefanya marudio ya soma mtihani ambayo tumeifanya hapo awali ambao unahusika na mtihani wa taifa. Kwa hivyo tumeweza kuweza kufanya yale marudio ili nawe ujiandae wakati ambapo unatarajia kufanya mtihani wako wa mwaka huu. Asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.